Nilikuwa unalala lakini haujui viko napitikana. Na yeye mkono yake iko juu yako na macho yake iko nakuangalia. Hapa récemment nilikuwa naikala mu garage, niko mécanicien peintre. Mimi nikala tu na kazi kidogo, mimi naona caméléon inachomoka pembeni yangu hivi, nikaruka nikaita ba mu garage, bakiangalia bakasema uyache iende, sasa koko niko naenda. Nikaiacha ikaenda. Nikaambia mamangu, mama tete bleu la no tete bleu mais caméléon mimi naiona mu garage. Kukuwa na mzazi mwenye anayua Mungu ni ya maana sana. Mamangu Ivone kabisa, Mungu akupatie maisha marefu sana. Akaniambia wewe unaenda naona kila kitu ya mzaa, lakini ile iko na maana yayo. Ujikaze uikale fasi mwa uwaze, kama haina maana utajua. Nikakumbuka mkanisa siku moja baba alisemaka kuko hofu inakuya itenda na kia mjazari. Nikabiacha vikapita. Na akaniambia ukwe naacha mzaa, ukiona vitu ukwe na vikamata usirie. Ile siku ikapita. Hapa jeudi, mercredi busiku mimi nikala msalon, polo iko kuchumba, niko na chate, nikaona lipondo mukamu. Nilijifunza kuwaza na nikauliza bakubwa kumie bapapa hata baba ne, nikamuuliza me akasema lipondo mukamu hata gawa haezi produire lipondo. Sasa niliona ile lipondo kabisa, nikasikia boga ya mingi sana ikaniingia, baridi ikaniingia. Bobasi nikayua. Mimi nikazani Polo ndio alileta hata mnyumba. Nimekuuliza Polo akasema hapana, haiko mimi. Kabisa lipondo itakuwa inatokea wapi? Nikaiandikia mamangu tena vile vile. Akaniambia ujikaze wewe ndio na baba. Kumbe kwanza yeye yuko hapa Kugosi na akaambia baba directement. Baba akasema mwambie nakwenda. Nikakuya. Kafia kwenye yuko akaniombea, mimi akaniambia vile vitu haviko vya kawaida. Na mimi nashukuru Mungu sana kuona ukingo na ulinzi uko juu yetu chez watu ya Rocher. Donc nitasema hivi, tutoshe kujinga mkichwa. Baba siku mata kufaka. Tunamwombeaka miaka me un jour atakufaka. Meshauri yangu moya nitashauria watoto wa Rocher tujikaze, siku atakufaka ukwe na wewe bénéficier kitu yenye iko muyeye. Ile tu mako akufake me uko na ushuhuda kupitia Mungu wake. Amen, amen.
Jambo kanisa ya Bwana. Nashukuru Mungu sana tena. Sijue niseme nini, sijue niseme nini kwa wema wake anaendelea kututendea. Nasema asante tena. Akose msikia vilipitika hapa kupasaka. Nyumbi kalungula, shetani akaleta akawaza atanitosha kuimani. Niko humu ninafurahi sana juu ibada ya Pasaka inakuwa ibada mzuri sana juu ndio wakati tulipataka wokovu na ndio wakati tutoka katika zambi. Ni kwangu mfuraha ya Yesu, niko nawaza vile Yesu alikufaka, vile anafufuka, vile aliniokoaka, akanitosha mzambi. Juu kwa wenye tulizolewaka limoya, washakuwa wazee sana, wanaenda kutembea juu ya pombe. Lakini nashukuru Mungu sana tena sana tena sana, na nikabakia humu, nikabakia tu, nikangoa vile ibada itaishi. Binchukuru yangu ilikuyaka inaibaka hapa mchipukizi, ikakuwa iko najikunguta tate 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 tate. Nyumba ya Mungu ikasema tosha pepo yako pale, toka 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 toka. Akose wenzetu wakaniambia kama ni nini huyu mama hivi vinaendekaje? Tena ikarudi, nikamwambia attention. Koma kabisa kwa jina la Yesu, wende wende. Nikajiuliza sasa, nikienda kwa nyumba naenda fanya. Saa zingine pepo itanisukuma, nikwe nami nijitie mwa ile nyumba nilungulia. Nikamwambia Bwana, sikupendi tena nikuone kwa macho yako. Akaenda. Sana tena sana sio niseme nini. Banduku banduku. Mungu awasaidie sana tena awabariki. Awabariki tena sana kabisa, mtu mwalitia mchango wa kunisaidia. Nikawaza Mungu we, nitafanya nini? Makuta inalungulia mwa hii nyumba. Nyumba ya mtu nishakuwa kopeki. Sasa tufanye nini?
Huyu mtoto wangu atawanzia wapi? Batoto sita, bibi naye peke. Atawezea wapi na franga zinalungulia mnyumba? Nikasema basi Mungu najua yote. Sawa. Bo, ikafika saa ya wakakuya nikamata magharibi, wakasema twende. Nikasema sawa, mimi natosheka sasa, juu mimi naingia kumeza ya Bwana, mimi napana, mimi natoa sadaka, twende. Tukaondoka tukaenda mbaya mwana. Hakuna kesi we. Nikasikia ni vya huzuni. Nikasikia ni vya huzuni. Tukaenda saa vile kufie kwa zamani kwa mnarendera. Tufie wa zamani kana rendera, hata beba kitu. Anaenda tu yake hivi kabisa. Na shajua vile tuliendaka. Watu kafika kule Nguba. Basi ndio. Fika tukashuka mvula. Basi tulifika pale, tukabakia pale, wakatukaribisha mzuri. Basi ni kwa watoto wa kaka yangu. Tukabakia pale. Kucha maliza kama posho. Nikasikia chini ya pale kuko mapambazuko. Asubuhi sana, ilikuwa masenkere, ili ingali giza ingali. Nikasikia ni sawa sauti ya baba. Nikasikia kusema amen, sasa vile tu anasema. Nikawaza huyu baba. Nikajiuliza. Nikauliza baba, kanisa ile pale chini ni kanisa gani? Akaniambia hatujui. Sawa. Kini nikasikia tu ni sawa baba mwenye anasema pale. Tukakucha asubuhi, nikasema hapana. Mimi naenda Mroshi. Ima? Yule garso akaniambia shanga, mbona jana ukuniambia utatoka hapa? Nikasema ndiyo mimi naenda. Akanipatia makuta ya kulipa bisi. Kakuya, kufika hapo. Kasema umwe nifike hata sikute mtu, lakini tu nione kanisa, nione tu hii nyumba. Maana yake nione tu hii nyumba, maana yake nitakuwa nimeshaona baba. Nikapanda na itoto, nikaambia nisindikize. Tate unaenda wapi? Nikasema naenda kanisa. Utakuta mtu sasa? Nikasema ndio. Kakuya, nikakuya, nikaingia, nikafunga macho, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu. Kisha mama pale kanambia tate karibu. Wewe basi na wewe tukwe tunaimba pamoja. Nikasema hapana, siwezi weza tena. Njoo nikamfasiria. Akaniambia, hey, maana wewe ndio mwenye baba alikuwa anasema nyumba ililungulia. Nikasema ndio. Siku kidogo nikasimama nje, nikaona baba nakuya. Ona baba nakuya, akanisalimia, akanipa pole, tukaongea. Baba, uishi sawa laki. Uishi sawa laki baba yangu. Ile siku ulinitiaka moyo nikasikia, sijua niseme nini basi. Lakini bandugu, mimi nikafika, nikashuka sawa mtoto wa mfalme. Nikapima nake siku tulinaka na babu, nikashuka sawa mtoto wa mfalme. Mungu tu akubariki. Akuongezee miaka, sijui niseme nini. Mbo, nisiki nikakaa mu maombi. Yesu we. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana tena sana. Mtu mwenyewe alinyoshaka mkono wake kabisa na kunibariki. Juu nilikuwa najiwaza kwanza, nawaza mie ndafanya nini? Huyu mtoto atakosa hudumia bibi yake na watoto yake, naye peke ajihudumie, mimi hata nihudumia tena. Nikasema maana kuvala inakuwa sasa shida. Nikasema Mungu, kazi ni yako. Kazi ni yako. Kweli walinibariki, nikafurahi sana tena sana. Nilifika kunyumba nikamwambia mama, njoo, si njoo mwali kazi wangu, njoo mamukwe. Nikamwambia mama, njoo hivi mimi natoka kanisa yetu ya Roshi. Lakini bananibariki. Banako haiko. Juu weye sio juu unakuwa ausemake kama mtu anakupatia. Lakini marahaba useme, usinyamanze. Kasema marahaba useme. Njoo vile sini akina wewe nyabade. Maana yake sisemake, nikamwambia hapana, au semake. Juu mimi naona kama mtu anakupatia unasema merci na unanyamaza, utamwambia bwana wako. Kwa bwana wako ni lazima ukunapatia bwana wako raporo. Sawa, akaikala. Akaanza kufanya ile matelefoni yao hivi hivi, na franga akazitia hivi, anaanza fanya hivi.
Mbo nikaona sawa, nikasikia anatusemesha. Anaambia mama, mwambie kanisa kabisa, mwambie kanisa Roche, Mungu awabariki sana tena sana na waongezee siku za maisha yao. Merci sana. Amen.
Ninamoa shukrani sana mbele za Mungu wa Baba. Sijue niseme nini. Nilikuwa natayarisha kitchen party ya Dana Natali, ikafikia kuna bakia 3 semaines. Baba akaita viongozi hapa, akasema sasa tutengenezeshe vyombo. Kisha bakaambia Christian, asa unapenda ndoa yako kwepita na vyombo vinakufa. Na mimi nikaambia baba hivi, ndoa gani yenyewe itangaziwe? Mbona ndoa haijulikane baba? Baba kaniuliza hivi, nani unapenda ajue ndoa yako, Mungu au mwanadamu? Nikacheka sejibi, nikasema Mungu. Asi sawa. Ikapita après quelques jours, baba akaniambia hivi, siku ya kitchen party utajua kuna kwa mama kiongozi. Na njoo vile ilionekana walikuwa pale waliona. Mimi nashukuru sana wa mama kwa yenyewe mlifanya. Mungu awabariki sana, awazidishie wadada wa mama. Kila mwenye alijinyang'anya naye Mungu amkumbuke. Baba yangu sikutie nyuma, ubakie tu pale. Mzee alishasema, majina yangu Simili alisema yote. Ubakie duniani na Mungu mbinguni. Milele na milele, ukuwe mzee hauoneke tena, na tuko tunaelekea kwenye huko. Na unatutetea. Mena ba mama. Kia kushangaza umu kuko ba mama baliniambiaka hivi, utupatie ma invitation, kuko mwanitwalaka tatu mwingine akatwala nne. Patie ma invitation tubebe watoto yetu. Na kweli bakaletea vitu vya samani. Bale watoto habiko baumu, lakini waletea vitu vya valeur. Na nyinyi mliletea vya valeur, na Mungu awabariki.